Ndio msimamizi wa shughuli zote za serikali kwenye mkoa huu. Kwa hiyo mtu yeyote anayekaidi wito wa ustawi wa jamii ambao wako chini yangu, achilia mbali kwamba amefanya kosa kwa mujibu wa ile sura namba 16 niliyokuambia ya nani, sheria namba 196, achilia mbali hiyo, kwa mamlaka tu nilionayo mimi nakutia ndani anytime. Yaani na bahati mbaya niwaambie tu Watanzania, kwangu sheria ina nafasi kubwa sana kuliko hadhi unaojitengenezea ambayo kimsingi huna kama umeamua kutelekeza mtoto. Tusijaribiane. Usitake kupima uwezo wangu kwamba eti na mamlaka hayo au sina. Kama na mamlaka ya kuondoa kwenye huu mkoa, ninapoona unafanya uharibifu wa kuhatarisha amani ya mkoa wangu, sembuse hili la kumtupa mtoto na kutokumthamini na kumtambua, wakati mtoto pia huko ana haki zake za msingi za kupata jina, za kujua ndugu zake. Kwa hiyo nimesikia sikia wengine wanasema oh, atalipa faini, tutamlipisha faini. Lakini cha ajabu zaidi nafikiri walisema wakifikiri ni jambo la kisiasa, lakini walipoanza kuona na kina mama walioshiriki nao kupata hao watoto, unajua wakati mwingine dhambi ina raha sana. Unaweza kuwa na nguvu kubwa, lakini ukikamatwa kwenye dhambi unafifia. Ni kama mtu aliyefumaniwa, haijalishi ni babu anabeba watu 80, anaweza kukufumania mtoto mdogo ukatetemeka, kwa sababu ni kwenye nini? Sasa nafikiri walipoona na klipu za kina mama wale wanajieleza, mimi ndio baba yake mtoto na yule ndio baba yake, nafikiri hata ile pressure ile mikwaro ilikuwa naiona, sababu niona kuna kebei zingine za unajua mimi na sema wote haya. Sasa nimewaambia tusipimane. Na hao wote wameshaanza kupigiwa simu na kutumiwa barua kwa mujibu wa taratibu. Maana simu ni kufast track tu. Sasa tukituma barua inaweza kuchelewa, lakini pia wito ni wito. Sasa tumeweka taratibu na kwamba tutaita watu, watakuja, tutashughulika na kesi, tutashughulika na kesi. Sasa finally mkuu wa kitengo cha ustawi wa jamii katika ngazi ya mkoa na wanasheria wa mkoa wataniletea ripoti ya kwamba tuliowaita ni hawa, waliokuja kulalamika ni hawa, tuliowaita ni hawa, walioitikia wito ni hawa, kesi zao ni 1, 2, 3, tuliowaita wakagoma kuitikia wito ni hawa. Kwa haya mashauri yamebaki hayajashughulikiwa kwa sababu walioitwa wamegoma kuja. Sasa hapo ndio taelewa Makonda ni mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, au Makonda ni mtoto wako unayeweza kumwendesha kama.